Club imewezekana. Ndani ya msimu mmoja wachezaji wote wageni wamefanikiwa kufunga magoli 10 na kwenda mbele. Hii ni dhahiri shahiri ya kwamba scouting yetu ilikuwa fantastic sana, na aina wachezaji ambao tumekuwa nao ni wachezaji wenye ubora wa hali ya juu mno. Na nini mwalimu anafanya? Mechi hii anampa Ateba anafunga, mechi hii anampa Mukwala anafunga. Yaani mwalimu hana pressure, anafahamu kabisa nikimpa Mukwala mechi atafunga, nikimpa Ateba mechi atafunga. Hiyo ndo Simba ambayo tunaitaka. Yaani yoyote anapata nafasi una uhakika wa kukupa matokeo. Tumehama kabisa kwenye ile Simba ambayo mtu fulani akikosekana tunaanza kulalamika. Sasa hivi tunayo Simba ambayo hii Simba na ni mechi ya pili anaanzia nje. Nyie muone kama hiyo ni hatari inakuja
Hatari hiyo semaje? Hiyo hatari.
Tatokea kimbunga cha Karina hapa tunakoelekea huko. Cha Karina.
Kikoje iko kimbunga cha Karina?
Hicho nikirudi kwa Morocco nitawahadithia. Kwa hiyo ni usajili bora sana. Lakini hebu niulizeni swali kuhusiana na Joshua Mutale SGR Budo.
Kiwango chake unakionaje? Ni mara ya pili sasa nakuwa anafanya makubwa ndani ya pitch.
Aulize udada huyu. Uliza kuhusiana na Joshua Mutale.
Ameshasema kiwango.
Uliza.
Kwenye mechi hizi mbili mfululizo kiwango cha Budo kinaonekana ni kikubwa, hata amewaridhisha mashabiki. Je, unaweza kuelezea kiwango chake?
Swali zuri sana.
Umefurahi eh?
Joshua Mutale ninaamini kabisa wapo mashabiki ambao walishampa thank you. Nina huo uhakika kabisa, umethibitisha Na wapo waandishi ambao tayari mlishampa thank you Joshua Mutale.
Kabisa. Kweli.
I'm so sure.
Hata wachambuzi.
Hata wachambuzi walishampa thank you Joshua Mutale. Ni kweli hakuanza vizuri, na kwa lugha tu nyepesi ni kwamba alikuwa anacheza vibaya hapo mwanzoni. Kila akipata nafasi alikuwa haturidhishi na hamridhishi mwalimu Fadlu Davids. Lakini mwalimu alikuwa anafahamu kitu gani kipo kwa Joshua Mutale.
Taa zimeanza.
Taa zimeanza majedekwa.
Wameanza kutunyanyasa.
Mwalimu alifahamu kitu gani kipo kwa Joshua Mutale. Na naonekana sasa hapo. Basi tumalize interview, naonekana mweusi.
Unaonekana.
Hamna hapa naonekana mweusi kama Wilson Huruma. Mimi siwezi kukubali.
Wakati mtoto watu mweupe kabisa.
Siwezi kukubali rangi kama hiyo.
Mbona yuko vizuri tu yule semaji.
Au niwe nakuja na taa zangu mwenyewe.
Hapa vipi maji?
Mtu mmoja mrefu angesaidia.
Hapo kama jada
Weupe wangu. Ni mimi ndio nitakuwa mtu wa mwisho kuendelea kumpa imani na matumaini Joshua Mutale. Kikaa anazungumza naye na akimpa mechi hasa katika zile mechi za FA ili kumjengea confidence. Mwalimu Fadlu amefanya kazi kubwa sana kurestore psychology ya Joshua Mutale. Joshua Mutale hana tatizo yake, yuko vizuri kweli. Shida ni kwamba namna ambavyo alianza vibaya. Yes, ya mwisho na mzungumzo ya mwisho bodi ya ligi lazima tuwaheshimu.
kabisa.
Sisi sio wale wa kuwatunishia misuli bodi ya ligi. Sisi sio wale wa kuwatusi bodi ya ligi.
Nyie mmenyooka.
Sisi tumenyooka. Amesema muda umeisha, tunaondoka, lakini tumemwomba tumalizie kumzungumzia Joshua Mutale. Kwa mwalimu aliamini na akawekeza muda wake wote kwa Joshua Mutale kuhakikisha kwamba anakuja kufanya kazi iliyomleta Simba Sports Club. Leo hii tunamuona Joshua Mutale akifanya kazi ambayo wana Simba wote tunaifahamu. Na siku moja niliwahi kuzungumza, Mutale anatumiwa sana sababu Mutale ndio mchezaji pekee Sisi wana Simba wote tumemuona kwa macho Mutale akicheza. Jean Charles Ahoua, sisi wana Simba hatukumuona, tumekuja kuona tu takwimu zake mwishoni baada ya kuwa MVP wa Ivory Coast na anakuja Simba. Kuna mtu hii leo ukimuuliza Chamou ametoka timu gani hawezi kujua, lakini kila mtu alikuwa anajua historia na ubora wa Joshua Mutale. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi mno watu Mutale kwa sababu ubora aliokuwa nao kwa diamond sio huu ambao uko nao Simba. Kwa watu kawa wanamdai ule ubora wake, na leo ameonyesha ubora mechi iliyopita, na ndio maana of the match. Yeah, ndio maana of the match. Kama kweli wewe kwa Joshua Mutale kusema kweli amefanya unyama sana na ataendelea. Unavyochelewa kucheza na Simba ndio unakutana na Joshua Mutale, unakutana na